Kwa majina naitwa Jero Magara, kwa mitambo naitwa wa Magara. Mimi mkazi wa area hii. Hapa ni kwa my step father. Huyu amefanya hii kitendo ni mtoto kwa kinyumbani na anaitwa Fudi Ngosho. Mwendo kama wa saa 12 hivi tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Alafu bibi yangu akiwa hapo chini kwa shamba akaona Fudi akikimbizana yule mfanyikazi wake wa nyumbani. Alafu kitambo tukapanda juu, kupanda kwake tukakuta ameua bibi yake kwa kumkatakata na panga. Uhusiano wa Fundi wanakijiji haukuwa mbaya, na alikuwa mtu mzuri kwa jamii. Hata wakati wa siasa alikuwa bodyguard wa mheshimiwa wa Mbeere South, lakini miezi 2 iliyopita alipata na ugonjwa kidogo, kama alikuwa akitaka kutoka na wazimu, ndio akashikwa akapelekwa hospitali. Alipotoka hospitali akarudi hapa nyumbani, akaacha kazi yake ya miraa na akawa anakaa hapa nyumbani na bila shida yote, na hakuwa akionekana kama ako na shida.
Jina ni Steven Nyaga kutoka Erabari. Kwa ufupi, huyu ni brother yangu, ni mimi mkuu kumliko. Leo asubuhi nilipata ripoti ya kwamba ameua bibi yake, na ni yeye mwenyewe alikuja mpaka kwangu akiwa ameshika panga. Kupanda kuconfirm nikapata ni ukweli ameshamuua. Kwa sasa sikuwa nimesikia vurugu yoyote juu hata mimi ndio nilistuka. Alikata bibi yake mfanyikazi, mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekata mkono na shingo na vidole. Mimi nishawahi piga ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga za bangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yoyote walichukua.